Kwanza nampongeza IGP kwa kushughulikia ile shughuli ya madini kule Mwanza. Umefanya vizuri sana. Umefanya kazi nzuri. Na umefanya kazi nzuri hasa ya kuwashika mapolisi waliokuwa wanachukua rushwa. Unajua hii issue watu hawaijui. Nilisoma gazeti moja jana linasema wale polisi waliohusika kushika wawekwa ndani. Wale waliohusika kushika. Sasa hata watu wa magazeti jamani, mjifunze, mwe mnauliza vizuri information. Information nilionayo mimi, pamoja na kwamba sitaki kuingilia uchunguzi unaofanya, ile dhahabu watuhumiwa wale walishikwa tarehe 4 na walishikiwa Mwanza huko wilaya ya Misungwi sijui wapi, wakarudishwa mjini na kikosi cha polisi kilichokuwa kinaendeshwa na senior superintendent wa polisi. Walikuwa wanane. Walipoona wameshika na mali ile, wakawapeleka kwenye kituo cha polisi cha Central. Hawakuwaingiza wala ndani wala nini. Mtuhumiwa akawa bado yuko kwenye gari, wanafanya negotiation namna ya kuwahonga hela, na wakawaambia watawapa bilioni 1. Na usiku wakaondoka pale kwenye kituo cha polisi, wala hawakutoa taarifa kwa mtu yoyote, wala kwa RPC wala kwa nani. Inasemekana kuna baadhi ya pesa walipewa za hongo, wakaondoka wakaenda kwenye kivuko wakiwa nao. Kivuko kikatoka Mwanza mpaka Namanga, Kamanga, si ndio bwana? Ndio, mpaka Kamanga. Wanao watuhumiwa na dhahabu zao, wanataka zile bilioni 300 sasa zilizokuwa zimebaki. Inasemekana hizo bilioni 700 walikuwa wameshapewa, walipewa bilioni 300 baadaye, sorry, milioni 300 baadaye milioni 400, zikabaki milioni 300. Yule aliyekuwa ameshikwa anasema hizi zingine mtazipatia Sengerema. Kwa hiyo wakaenda wanawasindikiza gari la polisi, mafuta ya serikali. Walipokuwa wakienda sasa kule, ndipo information zingine zikapelekwa kwa mkuu wa wilaya ya Sengerema na mkuu wa mkoa wa Mwanza, na mimi nikaongea nao, nikamwambia lazima muwashike hao wanaokuja huko. Walipofika pale wakakuta road block, wakashikwa. Waliposhikwa wale watuhumiwa na yule mwingine aliyekuwa anawapelekea hela ziko kwenye gari, hawa waliokuwa na escort hawa polisi wakapiga king'ora, wakasema tulikuwa tunawafukuza hawa. Wewe umewashika tangu jana, hukupiga wala king'ora, ukakaa nao usiku kucha, king'ora hakikulia. Ukaenda ukapanda kwenye kivuko, na kivuko kinajulikana, ukapanda nao kwenye gari na dhahabu zao, hukupiga wala king'ora. Ulipofika Sengerema umeona polisi wengine wamekaa standby kuwashika hawa, wakasema na sisi ndio tulikuwa tunawafuatilia hawa. Ndio maana nikatoa instruction kwa mkuu wa mkoa wanyang'anywe silaha wale askari wanane waliokuwa kwenye wakifuatilia hivyo, wapigwe pingu, warudishwe Mwanza. Na ndio maana wanahojiwa wapelekwe mahakamani. Kwa hiyo watapelekwa kwenye mahakama ya kijeshi, itadipendi watakavyokuwa wanajibu, na baadaye watapelekwa kwenye mahakama za kitaifa. Kwa hiyo mwenye gazeti jina alipewa hela akasema walioshika, if you have no information don't report. Na IGP amesimamia vizuri, ni maaskari wake, lakini anajua wanahaibisha jeshi la polisi.
Jeshi la polisi linafanya kazi nzuri sana, excellent, na polisi wengi ni waaminifu sana, lakini kama ilivyo binadamu, wapo wachache, kwa sababu kwenye majeshi haya binadamu wapo. Akishikwa mwanajeshi mmoja anafanya kosa, huwezi ukasema jeshi lote ni baya. Akishikwa mtu wa tisa anafanya kosa, sio kwamba tisi wote ni wabaya. Au akishikwa askari magereza ni individual. Na ndio maana mimi nampongeza sana IGP, nampongeza IGP, amesimama kikamilifu katika hili. Safi sana.